Leo ikiwa ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, ni siku ambayo Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Nasib Junior wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Pongezi zinazidi kumiminika kwa wawili hao, hasa Diamond Platnumz wafahamu alivyo na mashabiki wengi. Miongoni mwa watu ambao wana trend sasa hivi vile vile kwa salamu zao ni mama na bintiye. Binti akiitwa Francia, mama yake akiitwa Love Jeanette. So hawa siku za hivi karibuni wametrend sana kwa sababu ya ukaribu ambao wameonyesha na Diamond Platnumz. Ni mashabiki wakubwa na ni watu wa karibu mno kwa Diamond Platnumz. Hivi karibuni kila mmoja aliruhusu maswali kutoka kwa mashabiki na vitu kama hivyo. Maswali mengi yalikuwa kuhusu Diamond Platnumz, na kiukweli ni wazi kabisa kwamba wako karibu sana kwa sababu wote pia walishare DM ambayo inaonyesha pia Diamond Platnumz aliwa text kuonesha anavyocheka wabongo wanavyowauliza maswali. So they are close kiasi hicho. So leo katika siku yake ya kuzaliwa Diamond Platnumz, binti sasa ambaye ni Francia ameshare picha kadhaa za Diamond Platnumz kama hii hapa, akaweka hii nyingine, akaweka na hii, alafu akaweka na hii hapa tena. Na katika caption akaandika cheers, akaweka glasi za pombe au champagne, to the happy birthday Simba, wishing you a day that is as special in every way as you are. I hope your special day will bring you lots of happiness, love and fun. You deserve them a lot. Happy birthday daddy. Sasa hapo kwenye daddy ndio ambapo pamekuwa pameleta shida na maswali mengi sana kwamba kwa nini Francia anamuita Diamond Daddy? What is going on? Okay, akaendelea, I may not be physically present to stand by you while you cut your cake, but you will be in my prayers and thoughts today. I love you. May God bless and protect you more. Na akaweka hiyo Kifaransa, Joyeux anniversaire mon. Sasa maana yake ni kwamba anamtakia tu birthday njema Diamond Platnumz, na anasema kwamba katika siku hii ya leo anamtakia siku yenye uspecial kama yeye mwenyewe alivyo, kwamba hii siku itamletea furaha, mapenzi pamoja na raha. Unastahili vingi hivyo. Happy birthday baba. Naweza nisiwe hapo kimwili nikisimama karibu yako wakati ukikata keki yako, lakini upo katika sala zangu na vile vile fikra zangu. Na kupenda Diamond. Mungu akubariki na akulinde zaidi. Sa mama yake amecomment hapa akisema happy birthday Simba, akaweka emoji ya love. Let me add it with capital letters, we love you daddy, na akaweka emoji ya love. I'm your number one fan. Thanks Francia, my ribs. So anacheka kwa sababu comments za wabongo zimejaa hapa ambazo nitakusomea. Well, so akamjibu mama yake, unajua hawa asili yao ni Madagascar, bila shaka amemwambia lugha hapa kwa kutumia codes ili tusiweze kuelewa. Lakini Love Jeanette akamwambia, Francia, remove the tag and let Baba T enjoy his birthday with his loved one. Let me wish him again a happy birthday. Happy birthday daddy. Don't forget I'm your big fan. Oh, since the day one. So ameongeza hapa, alimwambia kwamba aondoe tag ya Diamond katika hii ili watu wasimbugudhi kwa sababu ni siku yake ya muhimu kabisa leo hii. Alafu well akamwambia okay my sister, anamtania, let me go back to bed and I will enjoy my cake later on. So wana enjoy kama nilivyosema, wana enjoy sana. Sasa watu wamecomment hapa na wanauliza, well, nini kinachoendelea? You be the stepmom to 4 kids. Oh, I child you a strong girl. So watu hawajaelewa bado kitu hapa, kwamba wanahisi kwamba huyu binti ndio ana uhusiano na Diamond au nini. No, haiko hivyo. Ni mtu ambaye kama kweli uhusiano upo basi atakuwa ni mama yake. Huyu ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo ndio maana namuita daddy, unaona? So wengi hawajaipata hiyo part kwa sababu mama yake hawajamfuatilia sana. The worst part, she will not get a reply, wanasema hivyo. No, you guys don't know. Huyu Francia na mama yake wamekuwa karibu sana na Diamond, na Diamond amekuwa akiwa text mara nyingi sana kupitia DM, na wamekuwa wakizi screenshot na kuziweka Insta story. Kuna moja alimwambia Francia, nacheka hapa, yani my ribs, kwa sababu ya wabongo wanavyoandika comments zao. Sijui kitu gani ambacho kiliwafanya wawe karibu hivyo, lakini trust me, hii familia Francia ambaye ni mtoto na mama Love Jeanette wako karibu sana na Diamond Platnumz. Maneno mingi, kuna wanawake wenzio zaidi ya 6 tunawafahamu, nao walikuwa wakimuita daddy hivyo hivyo. Well, huyu mwingine pia haelewi kwamba huyu ni mtoto tu.
Anayehusika zaidi ni mama. You're still young, come slow please. Wengi hawajui daddy, huyu anauliza hivi, na daddy mwenyewe hata hajibu. Msiu uje konki, lakini haja kujibu, kaenda kukujibia WhatsApp, kaogopa wambea. Okay, acha shobo we baba wa watu. Aki kweli ana deserve. Happy birthday to you Simba. So comments ni nyingi kweli kweli kutoka kwa mashabiki ambao wamejazana hapa. You love him as your daddy, akacheka, long life to him, na comments nyingi kiukweli. Twende sasa kwa mama ambaye naye vile vile kafanya hivyo hivyo. Mama ndio huyu anaitwa Love Jeanette, ni mrembo naye kweli kweli, na amemzaa mwanaye akiwa na umri mdogo, kitu kama miaka 15, kwa sababu ukimwangalia mama naona naye ni mdogo kweli kweli. Sasa katika kumtakia birthday Simba, pia ameweka picha yake hapa na kuandika happy birthday lion, wishing you all the best and happiness, enjoy your special day with your love. Weka hizo emoji za kutosha. Simba, my inbox is full. Watu wamejaa kwenye inbox ya bibie huyu wakitaka umbea, kuuliza vitu mbalimbali. Okay, sasa kama hiyo haitoshi, twende kwenye Insta story. Hapa ndipo palipo na shughuli kweli kweli. So Love Jeanette, mama yake Francia, ameweka hii hapa post fozi kwa jana, akaja kuweka hii hapa akaandika Francia, I can't stop laughing. Anacheka kwa sababu ya comments za wabongo ambao wanamfikiria Francia ni mpenzi wake Diamond, wakati well anamuita baba baba kwa sababu aliye karibu na walau angeweza kuwa na uhusiano naye ni Love Jeanette ambaye well wanaendana. Sasa hapa ndo akaandika, akaweka hii picha na kuandika I wish I can tell them the truth Francia. Wait a minute, which truth? Kitu gani ambacho ni cha ukweli anataka kutuambia? I wish I can tell them the truth Francia. Ukweli upi huu mwana SNS anaweza akawa anasema Love Jeanette? Diamond Platnumz ni baba yake Francia? Well, I'm just kidding. Sidhani kama iko hivyo. So ameendelea, I wish I can tell them the truth. Natamani niwaambie ukweli because they are having a strong headache. Some of them said we pity you. Pity who? Francia, now relax. Wengine wanamwambia kwamba Francia wanamhurumia. Sasa anamuuliza mnamhurumia nani? Sababu yeye siri anaijua, like uhusiano na Diamond ni kitu gani. They're enjoying. Mama na mwanae wanaenjoy kwa sababu wanajua bond iliyopo kati yao na Diamond, wanaielewa wenyewe ukaribu wao ukoje. Bado ni fumbo kiukweli, hatujui kama Diamond na Love Jeanette wana uhusiano ama ni ushikaji na ukaribu huo, like family friend, kitu kama hicho. Akaja kuweka vile vile kumtakia birthday Nasib Junior, happy birthday NJ, God bless you baby. Kwa hiyo unaona yuko karibu sana na familia ya Diamond na picha zake hizi kama ambavyo unaziona ni mrembo kweli kweli. Na mara nyingi katika posti hii ni story niwahi kuisema hapa, walikuwa wanasikiliza wimbo wa Diamond na Diamond alicomment hapo, so ujue kwamba well wako karibu kiivo. Waliweka wimbo wa Iyo, familia nzima ikicheza, Francia pamoja na mdogo wake, watoto wake Love Jeanette ni wazuri sana. So Diamond akawa amecomment hapa kuweka emoji ya fire pamoja na emoji ya love. Alafu kama hukuisikiliza ile story iliyopita, vile vile kuna hii hapa video nyingine ambayo Diamond alicomment pia katika video yake Love Jeanette. Hebu ngoja nitafute, I think ni hii hapa. Alikuwa anasikiliza wimbo wa Diamond akaandika, I keep my personal life private so don't think you know me, you only know what I allow you to know. Na Diamond akacomment hapa kwa kuweka emoji ya kushukuru. And mind you, Diamond hakuwa ametagiwa katika hii video. Labda kama tukienda yo, hakuna tag yoyote, which means Diamond anamfollow. Na nilikuwekea vile vile Diamond anamfollow Love Jeanette. Na ukiangalia Love Jeanette, watu pekee ambao anawafollow, anafollow watu wachache sana, watu 17 pekee. And angalia watu ambao anawafollow, anamfollow Diamond, alafu na watu wengine wengine hapa pamoja na binti yake Francia, John Dumelo mwigizaji mwanasiasa wa Ghana, na hawa wengine wachache. So you can imagine kiasi gani ambavyo anavyomkubali Diamond. Na kwa upande wa Francia, yeye pia watu wanawafollow ni watatu peke yake. Yeye anamfollow Diamond, anamfollow mama yake Alafu anafollow, hii ni foundation ya mamake ambayo inaitwa Love Jeanette Foundation. So bado kikweli ni kizungumkuti. Who are these people kwa Diamond Platnumz? Ukaribu wao ni upi? Na kile ambacho Love Jeanette amekisema, "I wish I could tell them the truth," ni kitu gani hicho ambacho Love Jeanette anataka kutuambia kuhusiana na ukweli huu? What is it? Siku moja labda Diamond atakuja kuulizwa hili swali na atasema ni kina nani hawa Francia pamoja na Love Jeanette, ambao asili yao ni Madagascar lakini wanaishi London. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.